Tatu, karibu kama siku ya nne hivi. Sasa kwetu kuna wachungaji wengi, pia marafiki yao pia. Ule mkusanyiko ukaanza injili, ikawa injili, kahubiri wa injili, waliokoa watu zaidi ya 100, zaidi ya 100 kwenye msiba mzee. Sasa tukawaambia sasa tuwagawe kwenye makanisa mengine huko. Watu wakasema hatuondoki hapa, sisi tumekokea hapa sasa tunajiuliza nao limekuwa jaribu. Kaka akambia jamani, mimi na kanisa la dini ambia sisi tumekokea hapa hapa tunakaa hapa. Jamani kuna makanisa waambia tumekokea hapa ikawa. Sasa kaka akaona sasa inakuwa jana. Kwa hiyo akaanza kuwachunga pale kwa miezi mitatu. Baadaye kuna mchungaji mmoja rafiki yake alikuwa amemaliza chuo cha Biblia kule na baada hajaanza utumishi rasmi, kaongea naye kuna mmoja ambaye akamwambia ngoja niliombee nitakupa jibu. Alipoliombea nikapata kibali. Kwa hiyo akaja kutokea Kilimanjaro huku. Akaja na mke wake akamwambia rasmi Mungu amesema naye. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza kuna kanisa la zaidi ya watu 100, watu wazima nyumbani kwetu hapo hapo.